Nasema WCB ni management yako, lebo hiyo.
Maanake yani WCB leo wanasimamia kila mtu ambaye yuko hapa. Mpaka sasa hivi WCB ndo wanasimamia, ndio maana niko hapa. Niko na ndugu zangu na marafiki zangu. Mfano hapa niko na Johnson.
Kwa hiyo ya kila siku.
Maana yake sasa inategemea WCB labda wakisema wananitumia mwisho leo, which siamini hivyo. Najua kesho pia nitakuwa nao na kesho kutwa. Kwa hivyo tuko nao, wanatusaidia na nashukuru msaada wao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Brother Chidi, habari ya kwako kwanza?
Salama kabisa.
Tuzungumze umuhimu wa matamasha kama haya hususan kwa wasanii ambao jamii pengine mmeweka historia kubwa sana katika maisha yao na sanaa yao kwa ujumla.
Inatusaidia, tunakutana kama hivi na waandishi, tunazungumza kazi zetu ambazo tunazifanya, tumezipanga. Tunakutana watu, ndugu, marafiki, tunafurahi, tunacheka, tunakunywa, inafanya tunakuwa tuko sawa. Yeah.
Bado ngoma za zamani ndo zinatawala sana katika show kama hizi. Ni nini ambacho kinasababisha watu wasirudi tena kwenye mainstream media huku zaidi ya hizi show?
Ni uhalisi tu wa mziki wenyewe. Kama Bob Marley labda atakuja atapiga Afrika, hivyo Michael Jackson ataimba Thriller. Kila mtu ana ngoma zake za ambazo ni ngoma ambazo ndio zinasimama. Kwa hiyo ngoma za zamani ni za zamani, lakini ndio ngoma ambazo ni strong. Yeah, kwa hiyo zina ngoma sio haina muda, haina zamani au mpya. Ngoma kila siku ni ngoma, inategemea na pia unavyoifanya. Yeah.
Wanasema hata upepo wa mashabiki umebadilika kutokana na aina wanamuziki ambao wako sasa hivi, kutokana na tungo zao, inakuwa ngumu kwa wasanii wa zamani kuamini kilichopo sasa hivi na kurudi kwa nyimbo za jumbe mbalimbali.
Wanaosema hiyo wanasema, lakini kwangu mimi naona mziki unakuwa, mziki unaendelea, watu wanapata pesa, watu wanapata connection, vitu vinafanyika siku hizi. Kwa hiyo sijui hao wanaosema.
Bado kuna doubt kidogo kwa baadhi ya wasanii kukubaliana na maendeleo ya wasanii wengine. Leo hii ni Diamond Platnumz amewakusanya wasanii wote hapa, lakini kuna wengine bado wanaona kama kuna ushirikiano mzuri sana na uhusiano si mwema sana. Kwako vipi hilo?
Ushirikiano ni mzuri, ndio maana kuna watu wamefika eneo hili, na ndio maana mimi na wewe tumekutana hapa. Yaani tendo la mimi na wewe kukutana tu peke yake ni tosha, sio zaidi ya watu laki waje au watu 50 waje. Tayari mimi tendo la mimi na wewe, ambapo sijui wewe unaishi wapi, mimi naishi napoishi, tumekutana leo tunazungumza, tosha.
Wasanii kuwepo kwenye jukwaa yani?
Hata wangekuwa watatu, tosha. Tendo la kukutanisha watu wawili tu ni tendo tosha, hahitaji watu laki. Sasa imagine hapa watu ni zaidi ya maelfu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa yani. Upendo upo,
2021 tutegemee nini kwa CHID BENZI?
kazi na serious kwenye kazi zaidi.
Ukubwa wa ngoma ya Dar es Salaam, unahisi mpaka sasa hivi hamna ngoma ambayo imekuwa kubwa ambayo inaisifia ngoma ya Dar es Salaam mji huu sasa hivi? Unahisi kwa nini hamna ngoma ambayo imeizidi ngoma yako ya Dar es Salaam Stand Up?
Sijajua kama ngoma yangu haijazidiwa na ngoma zingine, lakini najua ni wimbo mzuri sana ambao utaishi milele kutokana na jinsi ambavyo nimeufanya.
Ukitaka ujue ukubwa wa ngoma yako ni pale utapopanda kwenye stage, utajua balaa lake liko vipi na utajua ile audience ya watu inakuwa kubwa kiasi gani. Ndio nimekuuliza kwamba unahisi
Inategemea na mimi ninavyoifanya, kwa sababu ningesema nipande stage nimesimama niimbe Dar es Salaam stand up kama hivi tu peke yake, uzito wa mdundo wa Indian kama hizo, watu wangebuu.
Chidi anatumia kitu kabla ya kupanda kwenye stage, kitu chochote kile.
Umemalizana na swali la Dar es Salaam stand up?
Malizana kabisa. Vipi kuhusiana na Chidi kupanda kwenye stage, anatumia kitu chochote kile labda?
Hata ningetumia siwezi kusema hapa.
Ni kimya kimya hiyo.
Yaani siwezi kusema hapa.
Kuna kipindi Chidi ilikuwa kwenye kama management mpya hivi, kulikuwa na support hususan kwa label labda WCB, lakini katikati tena Chidi kama akanyamaza hivi. Vipi swala la management sasa hivi, usimamizi wa kazi zako za kisanaa unauweka vipi wazi labda, ama bado uko peke yako hivi?
Mpaka sasa hivi WCB ndo wanasimamia, ndio maana niko hapa. Maanake yani WCB leo wanasimamia kila mtu ambaye yuko hapa.
Leo WCB
Ukiacha mbali kwa leo hii, kwa kazi, kwa career yako hii ya kila siku.
maana yake sasa inategemea WCB labda wakisema wananitumia mwisho leo, which siamini hivyo, najua kesho pia nitakuwa nao na kesho kutwa. Kwa hivyo tuko nao, wanatusaidia na nashukuru msaada wao.
Wewe tunasema WCB ni management yako, lebo hiyo sasa hivi.
Tunaongelea kusaidiwa ama management?
Management tuko tunasema uweke wazi hiyo.
Management sijai kutangaza management. Mimi kama mimi niko na ndugu zangu na marafiki zangu. Mfano hapa niko na Johnson, niko na marafiki zangu na watu wangu ambao kila siku niko nao na maisha yanaendelea. Kwa hiyo kuhusu management sitaki kutangaza, sitaki kusema
Na haupo tayari kuitangaza?
kwa sababu sioni kama ni jambo la kutangaza. Yeah, itatokea tu automatically.
Bwana, kuna mambo na swali kwa Chidi au tumeridhika? Bro, tunakutakia show njema. Pamoja sana.
Nashukuru sana.
Asante sana, shukrani.
Siri ya mafanikio nini mzee?
Always unajua mimi maskini natoka kwenye familia yake maskini, kwa hiyo maskini unapata kidogo, jaribu kuwa mtanashati kidogo. Unao utanashati unaficha umaskini. Hata kama mtu anakupa 1000 anakupa 2000 kutokana na personality yako. Yeah.
Tumewasha imefanyika mikoa mbalimbali. Kitu gani ambacho tunakiona kitakuwa cha tofauti hapa Dar es Salaam?
Dar es Salaam unajua ni jiji ambalo zito kidogo. Dar es Salaam lina wajuaji wengi sana. Kwa hiyo Dar es Salaam usipofanya kitu kizuri basi itakuwa vigumu sana. Na hii ni sisi Wasafi hatunaga jambo dogo. Umeelewa vizuri? Yaani tuseme ya kwamba corona ndio imeharibu vitu vingi, lakini ingekuwa kubwa zaidi ya hili hapa ambalo leo linafanyika.
Okay, mimi nataka tuswitch kidogo tuame. Wamekuja Tanasha, amekuja na Zari. Team Zari kidogo imepanic kuona unamsupport sana Tanasha.
Unajua mimi ni mtu ambaye napenda sometimes na mimi mwenyewe najichamba. Umeelewa vizuri? Mimi mwenyewe nikiamua nikiona Insta imerara rara najichamba mwenyewe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu. Team Zari kuongea kawaida kwa sababu nilimsifiaga. Mimi ukiangalia ile full interview, ile interview nimemsifia sana Zari kuliko hata wengine, nimemsifia sana Zari. Kwa hiyo niwaambie wana haki ya kupanic na vitu kama hivyo hapo. Mimi nampenda Zari.
Kuna comment Zari aliandika kwamba usipomshobokea Nasibu yani utapata wapi hela ya ugali. Uliona ile comment?
Nimeona. Nimeona.
Umepokeaje?
Na si bosi wangu lazima nimshobokee, na yeye pia bosi wangu kwa sababu ni mzazi mwenzie na Diamond, lazima naye nimshobokee. Yote ni challenge katika kutafuta maisha na vitu kama hivyo. Umenielewa vizuri? Zari jana usiku nimeongea naye kupitia simu ya mama, kwa hiyo hakuna kibaya chochote. Ni challenge zile za Instagram, msizifuatishe sana.
Na pia nataka tujue kwamba wewe kama wewe una kipi cha kuwapa surprise mashabiki wa Dar es Salaam?
Dar es Salaam napanda stejini sasa hivi kama mtangazaji wa Wasafi FM, kwa hiyo nikipanda pale wataona vitu vingi vizuri naenda kufanya pale nikiwa na Dida Shaibu.
Na pia msanii gani ambaye unatamani apande kwenye tour ya Wasafi kwa leo?
Wasanii wengi zaidi ya 20 wameshatangazwa mpaka sasa hivi.
Wewe kwa wewe msanii ambaye unapenda wewe, msanii gani ambaye unatamani apande?
Wote nawapenda. Wote nawapenda mpaka wapo hapa, basi wote nawapenda. Ina maana kwamba tulikaa chini watangazaji na kuchagua huyu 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 huyu. Kwa hiyo wote ni wazuri.
Wasanii wenzako wanasema wewe unanukia sana, unapakaga perfume gani?
Siri yangu mimi hata nikipaka kurusumu, lakini je, kurusumu na mix na nini?
Juma, okay, Juma, ukiwa kama mbea wa Insta, kila kitu nakifahamu cha Insta.
Perfume tu.
Juzi kati Diamond alifanya interview kwenye kipindi cha The Switch. Alisema kwamba ile post ya Harmonize ilikuwa ni post ya kinafiki, yani post ya kutafuta attention. Kwa kwako unaionaje?
Yeah, ni kweli. Ni post ambayo unajua ni mtu ambaye anajitilisha sana huruma, wa Tanzania wamuhurumie, alafu mwisho wa siku sasa nyota yake yenyewe ya bundi, nyota yake kama ya kwangu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo huwezi kumwomba huku unasema kwamba kutoka ndani ya moyo wangu mimi Diamond nakupenda, alafu ukifika huku unaenda kwenye mashow yako unamsema vibaya. Upendo unatafuta kiki. Kwa hiyo mimi labda niseme tu hatuhitaji shobo.
Hamhitaji shobo.
Yes.
Hivi babake mzee Nasibu alipaniki baada ya kuona umeenda kumfanyia interview. Kitu gani ambacho kilimpanikisha yule mzee?
Hapana, kwa sababu ni yeye alikuwa na haki ya kufanya vile, kwa sababu mimi ndo nililianzisha, sisi ndo tumelianzisha, kwa hiyo tumeonekana kama sisi masnitch. Na mimi nipo kwenye segment ya umbea, kwa hiyo ni haki kufanywa vile. Sio kwake yeye, kwa mtu yoyote anaweza ana haki ya kunifanyia hivyo alofanya.
Okay, mimi nimekupa nafasi hapa kumshauri Harmonize kwenye muziki wake, kitu gani akiongeze?
Siwezi kumshauri, atashauriwa na ndugu zake, mimi si ndugu yake.
Nashukuru kwa sehemu yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.